Kichwa cha ujumbe andika: kutangulia katika roho. Kutangulia katika roho ni ujumbe ambao ni muhimu sana. Kutangulia katika roho. Wakati Mungu anasema na mimi juu ya hili jambo, akaanza kwenye swala la mtu. Mtu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kichwa cha ujumbe ni kutangulia katika roho. Nikaanza kuulizwa, mtu ni nani? Kuna uhusiano gani kati ya mtu na mwili? Mtu ni nani? Mwili ni nani? Amen. Na roho ni nani? Ni mfano hii chupa. Chupa ikiwa na maji tutaona ikiuzwa dukani, tena kwa gharama yoyote ile, aidha 500, aidha 1000 na kuendelea huko. Lakini maji yakiisha kwenye chupa, hatuwezi tukauziwa chupa dukani. Amen. Na hata kama mtu atakuwa ana kiu kwa kiwango gani, hawezi kununua chupa, maana ni chupa isiyo na maji. Ninaposema haya ni maji, maanake sijazungumza bali la chupa, nimezungumza kile cha ndani. Kile cha ndani ndio kimekipa hadhi hii chupa, na chupa ikaonekana ya thamani. Amen. Mtu ni nani? Mwili ni nani? Je, mtu ni mwili? Mwili ni mtu? Au ipoje ipoje? Okay, andika hili. Mwili bila mtu, mwili bila mtu, mwili bila mtu ndio kufa. Mwili ukijumlisha na mtu ndio kuishi. Hapo awali nimekueleza mtu ni nani, mwili ni nani. Nimekupa mfano wa chupa. Chupa ikiwa na maji tunaweza tukaipata dukani kwa gharama yoyote, lakini maji yasipokuwepo hatuwezi tukauziwa chupa dukani. Kwa hiyo kinachotua hadhi ya chupa ni yale maji. Sasa mwili bila mtu ndio kufa, alafu mwili ukiplasi mtu ndio kuishi. Sasa si mwili anaishi ndani ya mtu, si mwili anaishi ndani ya mtu. Ni mtu anaishi ndani ya mwili. Kuna mtu alafu kuna mwili. Tafsiri ya mtu ndio huyo binadamu. Okay, mtu au binadamu, alafu kuna mwili. Narudia, mwili bila mtu ndio kufa, lakini mwili plus mtu ndio kuishi. Mtu ni yule anaishi ndani ya mwili, na mwili haupi kuishi mtu. Narudia, mtu ndo anaotoa kuishi mwili, si mwili anaitoa kuishi mtu. Sasa kwa tafsiri hiyo, mwili na mtu ni tofauti, ni tofauti. Mtu ndicho kilichopo ndani ya mwili kinachoupa thamani mwili, na huyo mtu akitoka, Mwili hauna thamani, unazikwa. Ndio tunasema amekufa, lakini ni matokeo ya mtu kutoka ndani ya mwili. Sasa mtu ni nani? Mtu si mwili. Mtu si mwili. Binadamu si mwili. Mwili na binadamu ni tofauti. Mwili na mtu ni tofauti. Kwa hiyo mtu ana unamna wake. Kwa lugha nyepesi, mtu ana identity yake inayoweza kumuidentify, lakini si mwili wa nje. Maana yake mwili wa nje ni tofauti na mtu. Mwili wa nje ni kama kopo kwenye maji, alafu maji ni kama mtu kwenye kopo. Kwa tafsiri nyepesi, kopo la maji tunaweza tukafanya lile kopo tunaliname kama mwili, alafu yale maji ndio tunaname mtu. Kwa hiyo si mwili unayevaa mtu, ni mtu ndio anayevaa mwili. So kama ni mtu ni tofauti na mwili. Mtu ni nani? Binadamu ni nani? Ambapo mtu akitoka kwenye mwili tunabadilisha mpaka jina, tunasema ni mwili wa marehemu. Amen. Tumeshaupa jina. Amen. Tumesha udisqualify, tumesha upunguza vyeo vyake na tumesha upunguza thamani yake. Kwa hiyo mwili unakuwa na thamani pale mtu anapokuwa ndani ya mwili, lakini mwili hauna thamani pale mtu anapotoka ndani ya mwili. Kwa hiyo mtu na mwili ni vitu viwili tofauti. Kavra tapatia. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 15, Biblia inasema ile Wakorinto wa kwanza 15:47, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Amen. Mtu wa kwanza atoka kwenye nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa hiyo kile cha mbinguni kilijia cha duniani, au kile cha mbinguni kikavaa cha duniani, ndipo tukampata mtu anayejiita mtu. Yaani thamani ya mtu imekuja pale mtu avapo mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumzia mtu ni nani? Mtu ni roho. Mtu ni roho. Mtu si mwili. Mwili hili ni likasha, lakini mara nyingi tumelinemu kama mtu. Unapomtazama mtu, maana yake sio umemtazama mtu. Ukimtazama mtu ukaangalia mwili, maana yake hujamtazama mtu, bali umetazama mwili. Ukisema ninamtazama mtu, maana yake hapo umetazama roho ya huyo mtu katika roho. Amen. Kwa hiyo mtu ni roho. Tusome katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2 mstari ule wa 7. Mwanzo 2 mstari ule wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Alipewa thamani ya kuitwa mtu baada ya pumzi ya uhai, au baada ya kufanyika katika Mungu. Mungu ndiye aliyemfanya. Kwa lugha nyepesi, Mungu akafanya dongo lilipofanyika tu. Bwana Yesu asifiwe. Lile dongo ndio linaitwa limwili. Mungu akapulizia pumzi. Ile pumzi ndio roho. Ile roho ikavaa mwili, ndio tunasema huyu ni mtu hai. Kwa thamani ya kuwa wewe hai ni kwa sababu roho inaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo ni mtu aishie ndani ya mwili.
Kwa lugha nyepesi, nikisema wewe ni mtu, maana yake nimegusa kwenye asili yako. Wewe ni roho, roho iliyotoka kwa Mungu. Kwa tafsiri yake wewe ni mtu wa Mungu. Kwa tafsiri nyepesi, wewe ni mtu wa mbinguni. Ni mtu wa mbinguni aliyekuja kwenye pumzi ya Mungu, alafu ile pumzi ya Mungu ikakabidhiwa mwili, ndio huo uliovaa. Lakini wewe unayenisikia, kinachokupa kujitambua, kujifahamu, mimi ni fulani, iko hivi na vile, ndio wewe ninayezungumza na wewe. Nikiongea hivi mwili hautambui kitu, lakini nikiongea hivi yule mtu wa ndani ndo ananielewa. Kinachokupa utashi, ufahamu na kujielewa wewe ni nani, maana yake hiyo ndio roho, maana yake huyo ndio mtu. Afu hili la nje nili mwili, I mean nilijumba, nilikasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ni roho. Sasa si mwili unaotia uzima, si mwili unaotia uzima ndani ya roho, bali ni roho ndio inayotia uzima ndani ya mwili. Narudia, si mwili unaotia uzima ndani ya roho, ni roho ndiyo itiayo uzima ndani ya mwili. Sasa asili yako sio tu kuzaliwa, asili yako ni roho. Kabla ya kushuka duniani wewe ulikuwa roho. Kabla ya kuzaliwa wewe ulikuwa roho. Wazazi walikamilisha tu mchakato wa Mungu kukuchomoa kutoka mbinguni kushuka tu duniani, ila wewe ni roho. Roho haijui tabu, roho haijui shida, roho haijui majaribu, ila mwili unajua changamoto, ila mwili unajua magumu, ila mwili unajua shida. Kwa hiyo ukiona kuna jambo limetokea katika mwili, maana yake iko kitu roho hakitambui wala hakina uzoefu nacho. Roho imezoea kuonyesha manifestation za asili yake. Asili yake ni mbinguni. Yaani kwa lugha nyepesi, roho imezoea kuonyesha udhihirisho wa mbinguni ndani ya mwili. Sasa ukitaka kuona ufinyu wa matokeo ni pale ambapo unaizuia roho isikuletee faida katika mwili. Lakini ukitaka kuona ongezeko la matokeo ni pale unaporuhusu roho yako kuvaa mwili wako, kuenenda katika roho, kusema katika roho, kufanya yote katika roho, ukitembea ukifahamu mimi si mtu, si mtu tu, mimi ni roho, mimi si mwili, mimi ni huyu niliyekaa ndani ya hili jumba la mwili. Kwa hiyo kuna muda mwili unakufanya usahau, aidha kulingana na mazingira unayopitia au wakati uliopo, ni mzuri mbaya, it doesn't matter. Lakini kuna wakati mwili unasahau, kuna wakati mwili unashindwa kufikiri, kuna wakati mwili haukupi jibu, kuna wakati mwili unakuwa na kiburi kulingana na mazingira au hali ambayo mtu unayo. Tunasema hii ni nini? Ni mwili. Lakini uonapo mtu afanyapo mabaya, muda mwingine usimkemee. Uonapo mtu afanyapo mabaya, muda mwingine ni kumwachilia, kwa sababu si roho ndani ya mwili, bali ni mwili ndani ya roho. Yaani mwili unakosesha roho. Na ndio maana ni lazimu uwe makini, ujue ya kwamba huu ni mwili wangu unanikosesha na Mungu au ni roho yangu inanikosesha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa andika kitu hiki. Baraka ni roho, laana ni roho. Baraka ni roho, laana ni roho. Baraka ni roho, Laana ni roho. Lolote jema linalofikiriwa ama linalotamkwa ni roho. Lolote jema linalofikiriwa au linalotamkwa ni roho. Lolote baya linalofikiriwa ama linalotamkwa ni roho. Kwa lile jema au lile baya linalofikiriwa ama linalotamkwa, zote ni roho. Usisahau, maneno ni roho. Maneno ni roho. Nikurudishe mwanzo. Katika uumbaji wa Mungu, Mungu akasema na iwe fulani, ikawa. Aliposema na iwe nuru, ikawa nuru. Aliposema na iwe miti, ikawa miti. Na iwe mimea, ikawa mimea. Maanake si tu aliposema ikawa. Yaani Mungu alikuwa anatoa roho iumbayo. Kwa hiyo kila chenye uhai ni roho. Yaani kila chenye uhai, maana kilitamkwa. Chochote kinachotamkwa ni roho. Usisahau. Kwa hiyo Mungu aliposema na iwe fulani, na iwe hivi, na iwe vile, sio tu kile kilichotamkwa kilitokea. Yaani ile kilichotokea ni roho kamili katika kile kilichotamkwa. Kwa sababu maneno ni roho. Sasa baraka ni roho, laana ni roho. Chochote unachokifikiria ni roho, na chochote unachokiwaza ni roho. Na ndio maana silaha anayoitumia shetani kuwadondosha watoto wa Mungu ni kupitia ufahamu wao. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kupitia akili yao, kupitia utashi wao. Shetani amewakamata wengi sana. Kwa nini amewakamata wengi? Kwa sababu kuna mwingine ni ngumu kwenda kuzini. Kuna mwingine ni ngumu kwenda kufanya uzinzi au uasherati. Kuna mwingine ni ngumu kwenda kuiba. Kuna mwingine kwake hawezi kusema uongo. Yaani amri 10 amezikamata, lakini ni mdhaifu kwenye akili. Yaani ni mdhaifu kwenye ufahamu, ni mdhaifu kwenye utashi. Akili huwa ina meno, akili huwa ina mdomo, akili huwa inasema. Kuna kinywa kwenye akili. Akili ina mdomo. Ndio maana kuna wakati unaweza kuhisi unahojiana na mtu ndani, lakini kuna wakati unaweza ukahisi kama kuna maneno naambiwa au kama kuna vitu nasikia. Lakini kuna majira mengine unaweza ukapata mawazo. Yale wewe unayoyaita mawazo, ninawaza, sio tu mawazo, yale ni maneno ya akili. Kwa hiyo nini maana ya mawazo? Mawazo maana yake ni maneno ya akili ya mtu husika. Maana akili ina kinywa. Amen. Sasa kwenye kinywa cha akili kinachotamkwa, nimesema chochote kinachotamkwa ni roho. Kwa hiyo kuanzia kwenye kile kinachotamkwa kwenye kinywa cha akili, alafu wewe ukayaita hiko kinachotamkwa ndiyo mawazo. Usiishie tu kusema mawazo. Kwa tafsiri nyepesi, sio tu mawazo bali ni roho. Kwa hiyo yale unaita mawazo, ujue ni matokeo ya kinywa kuongea kwenye akili. Yaani kinywa kipo kwenye akili. Tunasema ni akili, ni kinywa cha akili kinazungumza. Kinapozungumza ndio nasikia mawazo, wengine ndio wanasikia msukumo, wengine wanakaa wanahisi taswira. Amen. Hii yote tunaita ni kinywa cha akili.
Na kile kinywa kikitamka maneno, yale maneno ndio yanaitwa mawazo. Kwa hiyo mawazo ni nini? Mawazo ni roho, maana ni maneno. Ndio maana unaweza ukakuta mtu ambaye anajiwazia vibaya, anayejiwazia vibaya anashangaa anakosa amani. Kwa nini anakosa amani? Ni kwa sababu zile ni roho zipenyazo kupitia maneno ya akili, na mtu akaita mawazo, kwa anakuwa na wazo hili, ana wazo hili, ana wazo hili, anazidi kuachilia yale mawazo mabaya. Maana yake ni kuachilia zile roho mbaya ambazo ndio zinamvamia mtu mwenyewe husika. Ndio maana wengine wanafikia hatua ya kutamani hata kujiua. Sio tu kutamani kujiua, ni wazo ambalo hilo wazo sio tu wazo, bali kuna kinywa cha akili kilizungumza. Baada ya yale maneno kutamkwa kwenye kinywa cha akili, yule mtu ndio anayaona haya ndio mawazo yangu, anatamani kujiua. Sio tu anatamani kujiua, zile ni roho za mauaji za kuua mtu mhusika, ila zimeachiliwa na akili ya mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaweza ukachukua siku ile ambayo ulikuwa umeshinda vizuri, siku ile ambayo ulishinda vizuri, ukuwa na changamoto yoyote, ukuwa na tatizo lolote, kwenye ufahamu wako, utashi wako ulikuwa vizuri, unaweza ukaangalia ulikuwa kwenye mawazo ya namna gani. Unakuwa kwenye mawazo mazuri, maana yake uko vizuri. Siku ambayo uko vibaya, unashangaa na mawazo nayo yana shift, mpaka kuna muda unaweza kusema hivi, mimi wa kuwaza hivi kweli? Amen. Lakini sikiliza, kile kinachowazwa ndicho kile kinachoenda kutokea baada ya muda mfupi. Haijalishi ni baada ya wiki, haijalishi ni baada ya mwezi, haijalishi ni baada ya mwaka, kwa sababu ile ni roho iliyoachiliwa kupitia kinywa cha akili, alafu wewe ukaita mawazo. Kwa hiyo ni roho ndani ya akili yako itakayoweza kuendesha kile kitu ambacho kimenena kwenye akili kutokea kweli. Ndio maana kuna muda mwingine lazima ile level yetu ya rohoni izidi kutanuka, tumjue Mungu kwa namna ya tofauti. Kwa kama mawazo ni roho, unaweza ukaelewa umeachilia roho ngapi ndani ya mwili wako, umeachilia roho ngapi ndani ya maisha yako, umeachilia roho ngapi ndani ya familia yako, umeachilia roho ngapi? Ndio maana watoto wa Mungu wengi kipindi hiki wanateswa na roho za limitation, vizuizi kila kona, kila eneo vizuizi. Sio tu vizuizi, ni roho zilizoachiliwa ndani ya mtu husika. Na ndio maana muda mwingine ni lazima uelewe hapa nashughulikia nini. Sasa ukielewa unachoshughulikia ni nini, utakuwa na uwezo wa kutambua kilichosababisha ni nini hasa. Kwa hiyo kama mawazo ni roho, maneno ni roho, utasoma Yohana 6. Utasoma Yohana 6:63. Yesu anasema roho ndio itiayo uzima, lakini akasema maneno haya niwaambiayo ni roho na uzima. Kumbe tafsiri ya maneno ni roho. Alafu tumesema ni uzima, manake neno linalo uwezo wa kuleta uzima wa mtu au kifo cha mtu au magonjwa ya mtu au hali mbaya ya mtu au misukosuko au chochote kile ambacho sio rafiki kwa mtu, neno au maneno. Haijalishi umetamkiwa, Hujatamkiwa au umejitamkia, lakini ni maneno. Jua ulililize roho, uliachilia roho. Kama ulitamkiwa, maana yake uliachiliwa roho, na kama ulijitamkia, maana yake uliachilia mwenyewe roho. Alafu kama ulimtamkia mtu, maana yake ulimwachilia mtu roho. Kwa hiyo maneno ni roho. Kwa hiyo kuna maneno tunayoyazungumza kwa njia hai ya kinywa cha mdomo, kinywa hiki cha damu na nyama pia ni roho. Alafu kuna maneno ambayo kuna muda mwingine tunawatupia watu kwa njia ya mawazo. Unamwazia mtu, maana sio tu kumwazia mtu, umemtamkia mtu kwa mawazo, maana kuna kinywa cha akili. Alafu yale maneno uliyotamka yameachiliwa kama roho ya kumfuata huyo mtu. Kama uliwaza vizuri, maana yake uliachilia roho njema za kumfuata huyo mtu kwenye kitu ulichokisema kwenye akili yako. Na kama uliwaza vibaya, maana yake uliachilia roho mbaya, roho chafu za kwenda kudili na kile kilichosemwa kwenye akili ya mtu husika. Kwa kila neno linalotamkwa maana yake limebeba kila aina ya roho, maana yake limebeba roho. Na kila neno linalotamkiwa, maana yake huyu anatamkiwa anasikia tu, sio maneno. Kwa lugha nyepesi anasikia roho. Sasa andika hiki: hakuna mtu asiyetangulia katika roho. Hakuna mtu asiyetangulia katika roho. Kikubwa ipo roho ndani ya kasha ya mwili. Kikubwa ipo roho ndani ya kasha la mwili. Basi ni lazima huo mwili wenye roho, basi ni lazima huo mwili wenye roho utangulie katika roho. Basi ni lazima huo mwili wenye roho utangulie katika roho. Hakuna mtu asiyetangulia katika roho. Kikubwa ipo roho ndani ya kasha mwili, basi ni lazima huo mwili wenye roho utangulie katika roho. Sasa kila mtu ana roho iliyomtangulia. Nikisema mtu kwa akili haraka haraka unaanza kufikiria mtu mzima, yaani mzima vile vile alivyo. Ninaposema mtu, rejelea roho, maana mtu akitoka ndani ya mwili, mwili haiti tena mtu, linabakia kuwa likasha. Kwa hiyo ninaposema kila mtu, maana yake kwa tafsiri nyepesi ni kila roho. Kwa hiyo kila roho inayo roho inayomtangulia, yaani kila mtu anayo roho inayomtangulia, yaani kila roho inayo roho inayomtangulia, maana mtu ni roho, so kila roho inayo roho inayomtangulia. Hakuna mtu asiyetanguliwa na roho. Kila mtu anayo roho inayomtangulia, sio roho yake, iko roho ya ziada ambayo inamtangulia. Kwa hiyo tunafanya hivi, tunamchukua mtu, tuna plus roho inayomtangulia, ndio tunaweka sawa sawa na matokeo. Matokeo ya maisha ya mtu ilisababishwa na mtu kumjumlisha kwenye roho iliyomtangulia.
Maana mtu ni roho. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, roho plus roho inayomtangulia ndio tunapata matokeo ya mtu husika, yaani ya roho husika, maana mtu ni roho. Jumba la nje hilo tunalita limwili, litabakia mwili. Thamani ya jumba la nje limebebwa na mtu wa ndani, yani mtu, yani roho. Amen. Sasa kuna aina tatu za kutangulia. Kuna aina tatu za kutangulia. Aina ya kwanza, kuna aina tatu za kutangulia. Narudia, nasema hakuna mtu asiyetanguliwa na roho. Sasa kuna roho za aina tatu zinazoweza kumtangulia mtu. Kwa ninaposema mtu, ama kwenye upeo wa lijumba la nje, maana lijumba la nje litabakia kuwa lijumba, ni mwili. Hapa mimi nazungumza roho. Kwa ninaposema mtu, tukiplus na roho inayomtangulia ndio tunapata mjumuiko mzima wa maisha ya mtu. Maana yake tuko sahihi. Maana yake roho plus roho iliyomtangulia ndio tunapata mjumuiko mzima wa nje. Kwa hiyo kila mtu anayo roho inayomtangulia. Kuna aina tatu za roho zinazoweza kutangulia watu. Aina ya kwanza ni Roho Mtakatifu. Aina ya kwanza ni Roho Mtakatifu. Tasoma katika kile kitabu cha Warumi. Warumi 8. Warumi 8, 14, 15. Kwa hiyo kuna mtu alafu kuna roho inayomtangulia, alafu tunapata matokeo. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, kwa hilo ya kwanza, maana yake kuna mtu alafu kuna roho inayomtangulia, ni Roho Mtakatifu. Yuko mbele, alafu mtu yuko nyuma, ndio tunaona matokeo. Kwa hiyo tukimkuta mtu mwenye Roho Mtakatifu anahitaji matokeo alafu hayapati matokeo, maana yake hakuna mawasiliano mazuri kati ya mtu na Roho Mtakatifu. Aidha huyo mtu amemwelewa Roho Mtakatifu kwenye kunena tu, au kwenye kufundisha tu, au kwenye kuongoza tu, lakini haelewi zaidi juu ya Roho Mtakatifu. Narudia, mtu tukipress roho inayomtangulia tunapata mjumuiko mzima wa maisha yake. Sasa kwa hatua yetu ya kwanza tunaona Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu tukimpress Roho Mtakatifu ndio tunapata matokeo. Ikitokea mtu huyo aliyetanguliwa na Roho Mtakatifu hayaoni matokeo, maana yake hakuna mawasiliano mazuri kati ya mtu na Roho wake Mtakatifu, au hakuna udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika maisha yake. Udhihirisho wake umekuwa kunena au kuongozwa au kuota ndoto au kukemea au kufanya mambo fulani fulani tu ya Mungu. Kuna yani kaishaishia kwenye sehemu sehemu, maeneo maeneo, lakini kuna eneo ambalo Roho Mtakatifu bado hajamfikisha. Yaani lazima tuone matokeo ya mtu mwenye Roho Mtakatifu. Kabratipai. Sasa Warumi 8:14 inasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wanaongozwa, amen, wanaotanguliwa, amen. Lazima roho yako iwe nyuma, afu Roho Mtakatifu awe mbele, ndio uone matokeo. Safari hii watu wamemweka vibaya, wamemweka kwenye cycle tofauti. Yaani wao ndio wametangulia, afu Roho yupo nyuma. Kwa hiyo wao ndio wanamuongoza Roho. Kwa hiyo kuna wale wanaomuongoza Roho, afu kuna wale wanaoongozwa na Roho. Ukisikia aongozwae na Roho, maanake huyo aongozwae yuko nyuma, alafu Roho yuko mbele. Na hiyo ndio tafsiri ya mtu anayetanguliwa na Roho Mtakatifu.
Sasa kutanguliwa na Roho Mtakatifu ndio kuongozwa. Unapoongozwa tu na Roho umepewa sifa ya uwana. 15 inasema, kwa kuwa mkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Hutapata hofu, maana yake yuko Roho. Hutapata mashaka, maana yupo Roho. Hutapata wasiwasi, maana upo Roho. Hutaogopa kifo, maana yupo Roho. Hutaogopa mabaya, maana yupo Roho. Hutashindwa. Sehemu ambapo wengine wanarudi nyuma, watarudi wao wote, songa mbele, maana yupo Roho. Roho sio tu ataishia kukuongoza, Roho atakupa matokeo. Tutaona maisha yako kwenye matokeo. Kwa kama unataka pesa, ni pesa kwenye matokeo ya Roho. Amen. Kama unataka afya, ni afya kwenye matokeo ya Roho. Kama unataka miradi mikubwa, ni miradi mikubwa kwenye matokeo ya Roho. Kama unataka maono makubwa, ni maono makubwa kwenye matokeo ya Roho. Yaani Roho ndiye dereva wa maisha yako. Amen. Hapo ndo tunasema roho ya mtu imetanguliwa na Roho Mtakatifu. Sasa hii ni hatua ya kwanza. Lakini watoto wa Mungu wengi rohoni wao ndo wametangulia, afu roho iko nyuma. Na roho kama anaenda mbele yao ni mara chache sana, labda kwenye zile emergency case ambazo no way out, inabidi tu Mungu asaidie kwa rehema zake. Lakini hatuoni udhihirisho wake ni kwa sababu roho yuko nyuma na sisi tuko mbele. Amen. Lakini roho anatakiwa aende mbele. Sasa roho akiwa nyuma, afu uko mbele, alafu hapo hapo unamtafuta Mungu, maana yake utamtafuta Mungu lakini utamkosa. Amen. Maana yuko wapi? Yuko nyuma. Anayetenda kazi ni Roho sasa hivi Mtakatifu. Ndio maana kuna watu majibu yao yako hapa tu, ni kitendo cha kugeuka tu. Roho tangulia mbele, mimi nirudi nyuma. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika pointi namba 2, yani aina ya pili. Aina ya pili ni mtu anatanguliwa na roho, ila sio Roho Mtakatifu. Anatanguliwa na roho ya mtu mwingine au anatanguliwa na roho ya mwingine. Narudia, kutanguliwa. Kwa hiyo mtu anatanguliwa na roho ya mtu mwingine au roho nyingine. Kuna aina mbili. Wakati anatanguliwa anaweza kawa anajua moja, mbili, wakati anatanguliwa anaweza akawa hajui. Tusome katika kile kitabu cha Luka. Katika kile kitabu cha Luka, Luka 1:15, 17. Biblia inasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye, na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba waelekee wenye haki na kumwelekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Biblia inasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Kwa tulimpata mtu Yohana, roho ya Yohana, afu ikatangulia kwenye roho ya Eliya. Afu tukaona matokeo. Andika kitu roho inabeba na nguvu. Yaani kila roho iliyomtangulia mtu ndio inaonyesha huyo mtu amekirimiwa nguvu kiasi gani. Ndio inaonyesha mtu amekirimiwa nguvu kiasi gani. Kwa Biblia inasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Maana yake yeye ni roho, Yohana ni mtu, ni roho. Yohana ni mtu, ni roho. Akatanguliwa katika roho ya nani? Ya Eliya. Tukaona matokeo yalikuwa ni nini?
Amen. Sasa hili ni somo kubwa. Kuna mtu anayetanguliwa katika roho ya mtu mwingine pasipo yeye kujua. Alafu kuna mtu anayetanguliwa na roho ya mtu mwingine kwa yeye kwa kujua. Alafu kwa kujua na kushindwa kufanya nifanyaje. Alafu kuna mtu anayetanguliwa na roho ya mtu mwingine kwa yeye kuomba roho ya mtu huyo. Kwa kuna aina tatu. Kwa hiyo haturuhusiwi, au kwa lugha nyepesi hatukatazwi kuomba roho. Hatukatazwi kuomba roho ya mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho nyingine ambayo sio njema inapoingia kwa mtu, ndipo mtu anaanza kujiuliza, hivi mimi ni mimi kweli? Hivi mimi ni wa kutenda haya? Mimi ni mimi kweli? Mbona nikigeuka nyuma tu hapo kuanzia 2000 tu na ngapi, nilikuwa niko vizuri kwenye haya mambo, lakini mbona ghafla tu imekuwa mpaka mwenyewe, hivi mimi ni mimi? Yaani mtu anaanza kujishangaa, huenda yeye sio yeye katika yale afanyayo. Maana yake hapo tunasema kuna roho nyingine imekuja kumdrive mtu. Amen. Na kuna wakati unaweza ukashangaa roho njema inapokuja kumgeuza mtu, yani inapomtangulia mtu, unashangaa alikuwepo haeleweki kabisa, alafu ghafla ukashangaa anaanza kueleweka. Sasa, hey, naye huyu anaeleweka. Amen. Sio tu anaeleweka, kuna roho iliyomtangulia ya mwingine. Amen. Ambayo ikopo sasa, kama ikiwa kwa yeye kwa kujua labda aliomba, ila kama ikiwa kwa yeye kwa kutokujua labda Mungu tu alirehemu, aliachilia somebody roho yake huko iende. Kwa kuna muda mwingine Mungu anapotaka kuleta uamsho huwaga anaachilia roho ya mtu mwingine, washangaa tu inaingia kwako pasipo yeye kujua. Lakini ukija ukikaa labda roho akufunulie. Mungu wakati anaifundisha kitu hiki alinionyesha kitu cha ajabu sana. Akanieleza kitu hiki. Nikajiona ninaingia kwenye kanisa kubwa la karne ya 17. Mimi ni karne ya 21. 22 sasa. Ila roho akanirudisha nyuma mpaka kwenye karne ya 21. Alafu nikajiona ninabeba vitu vya thamani kule, ninavitoa nje. Amen. Ndipo roho akanielekeza kitu. Akaniambia katika upande wa roho iliyotanguliwa, kuna roho iko kwako ambayo inatenda kazi, ambayo niliachilia karne ya 17. Amen. Ndipo nikasema kumbe lazima, kwa sababu ilikuwa ni wakati ambao kuna mambo nilikuwa nafanya mpaka nikashindwa, ni mimi nafanya haya, kwa akili zangu nisingeweza kufanya. Mbona mimi najijua ni jinsi nilivyo rohoni, ila kwa nini ninafanya haya? Kwa nini sasa hivi nimekuwa ghafla? Kwa nini nimemjua ghafla? Kwa nini nimefahamu ghafla? Amen. Kwa sababu mimi tu nimeokoka hapo hapo naanza kufundisha. Amen. Nikakaa kidogo, si mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikaanza kuhubiri. Amen. Nikaanza kuzunguka na kuhubiri mikoani. Unaweza ukaimagine. Amen. Huyu mtu roho kamkuza saa ngapi? Ndipo nikashangaa, Bwana, mbona unafanya mambo haya nashindwa kuelewa? Nakumbuka tulikuwa Mbeya, kuna kipofu alikuja aoni kabisa. Basi akaja pale. Kufika pale alikuwa aoni, nikamuuliza, unaamini juu ya miujiza? Kwa sababu ili Mungu afanye kazi ni lazima muujiza uaminiwe kwanza. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Mungu hatendi kazi na wale watu wasioamini juu ya miujiza. Basi nikaweka mkono wangu kwenye macho. Nilipoweka kwenye macho nikatoa, akasema ninaona chenga chenga. Nikachukua tena mkono nikaweka. Nilipoweka safari hii, nilipotoa akasema ninaona, lakini sina hakika kama naona vizuri, kwa sababu naviona vitu vidogo vidogo sana. Tukachukua mkono tukaweka tena. Amen.
Nikatoa, unaona niko safi. Mkutano ulimshangilia Mungu. Kuna vitu vingi sana Mungu alivifanya. Ilibidi mpaka mimi nianze kujiuliza, hivi mimi ni mimi? Ndio maana ukitaka kujijua una roho nyingine ipi, lazima uanze kujiuliza wewe ni wewe kweli? Kwa hiyo ukijiona kama kuna roho ya kuendelea mbele, lazima ujiulize mimi ni mimi kweli? Kuna roho ipi hapa inafaa kuendelea mbele? Lakini ukiona kama kuna roho inakufanya urudi nyuma, lazima ujue mimi ni mimi, kuna roho ipi inanifanya urudi nyuma? Afu roho anakuonyesha. Ndipo Bwana akanifunulia. Amen. Karne ya 17. Akanieleza na vingi alinieleza iko hivyo, ila hii ni sehemu tu. Amen. Kwa hiyo nikajua kumbe ninatenda kazi katika roho, mimi ni roho, alafu niko kwenye Roho Mtakatifu, alafu ile roho nyingine iliyonitangulia ya mtu. Amen. Iko karne hiyo. Nikasema oh, nikaja kuangalia karne ya 17, karne ya 17 kinabii ni karne ya uamsho. Amen. Nikasema wow, kumbe iko roho ya uamsho. Amen. Uone ajabu, nimekuja mwenyewe huku Mwanza. Amen. Ni roho ya nini? Ni swala dogo tu la muda, manifestation itakayoenda kutokea ni kubwa katika Roho Mtakatifu. Amen. Tatu. Ya pili ni walokole wachache wanaomba roho. Amen. Ila kuna mambo mengine hayawezi kufanyika kama hutaomba roho. Yaani kuna roho lazima je kwako ili kusaidia. Isipokuja hiyo roho watakuletea roho zingine. Watakuletea roho za shida, roho za majaribu, roho za matatizo. Shangaa tu ghafla maisha yako yamebadilika. Maana kuna roho iliyoingilia kati. Amen. Yeah. Kwa kila mtu ambaye anasema Bwana maisha yangu yamebadilika kwa ghafla, imekuwa hivi na hivi, sio tumekuwa hivi kwa huyo mtu. Amen. Au kwa yule mtu alitendewa, au kwa yeye aliyeona na akayaona hayo mabadiliko. Maana yeye ni roho, lakini kuna roho nyingine iliyoingilia kati, roho mtangulia ambayo kutokana na Mungu na ikadestroy maisha yote. Sasa na mara zote hizi roho zikiwa za Mungu, tunasema zinakuwa ni za Mungu, lakini katika wale ambao hawapo hai, yaani Mungu katika wale watakatifu wake. Lakini zikiwa si za Mungu, hapa ndio kuna aina mbili. Kuna roho ambazo ni za mauti, za wafu kabisa, za ambao hawajaenda katika Mungu, wameenda katika upande wa pili, shetani. Amen. Unakuta labda mtu alikuwa ni mchawi alafu kafa, mikoba inataka imlisishe mtu, lazima huyo mtu ili alisishe mkoba, lazima roho ya yule mtu ifanye kazi ndani ya huyu. Amen. Kwa hiyo tunasema ni roho ambayo imetenda kazi la kupitia ufu, kufa, wafu. Amen. Yeah. Ila ikiwa nje ya hapo unakuwa ni roho ya mtu mwingine tu ambaye yuko hai mzima tu, lakini anakutazama una nyota, kwa sababu una nyota anataka atangulie kwenye roho yako ili maisha yako yakazae kwake, ili nyota yako ikazae kwake. Kwa utafanya kazi, utafanya nini, utajituma, lakini mwisho wa siku yeye ndo anafaidika, afu wewe ndo unazidi kusinyaa. Tunasema huyu ni mtu aliye hai lakini anatoka kwenye upande wa shetani, au labda ni yule aliyekufa lakini kwenye upande wa shetani. Lakini juu ya Mungu katika hii hatua ya pili ni wale ambao wamelala katika Bwana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tu Mungu akakuletea roho ya mtu mwingine, ukashangaa tu roho ya Elia, ukashangaa roho ya Musa inatenda kazi ndani yako kabisa. Ni vitu ambavyo hatuombi, lakini ni ukweli. Sikiliza, watu wanataka utajiri, lakini kuna roho ya utajiri. Usisahau hilo. Amen. Kuna wale waliotajirika kwenye Biblia, tembea kwenye roho zao. Amen. Uwaga labda ni uchache wa mafundisho. Amen. Lakini kitu halisia. Lakini usipokuwa makini utakuwa ni Mkristo mwenye hali kama yule Lazaro maskini. Ile ni roho, ndio maana kuna Wakristo namna ile. Ile ni roho kabisa, amen. Ndio maana Kristo namna hiyo hapo. Lakini ni wakati wa kuamka kutembea kwenye zile roho unazotaka. Kwa unakaa, mimi kwenye hii nimetaka roho hii. Amen, mtakatifu umemsoma, umempenda. Unatembea kwenye roho yake, unajifungamanisha, una be connected siku 21. Amen. Ila masaa 12 12. Tatu, kutangulia katika roho ya mtu aliye hai. Kwa hiyo kuna kutangulia katika roho ya mtu mwingine ambaye mfu amekufa. Amen. Lakini mwisho hapa tunazungumzia roho ya mtu, yani mtu anatanguliwa na roho ya mtu mwingine aliye hai. Na kutanguliwa na roho ya mtu aliyekufa hapa, sometimes utashangaa huyu mbona ana matendo kama ya mtu fulani.
Ashangaa, hey, kumbe alikuwaga hivi, hey, alikuwaga hivyo. Anaongea hivi, anaongea hivi kabisa. Ni mpole kama wewe, sema tu ameshakufa. Kwa sehemu nyingine tu sio umebeba tabia, yani manake wewe ni mtu lakini kuna roho nyingine iliyokutangulia, roho ya huyo mtu. Amen. Kwa kuna kuvishwa roho, alafu na kuna kujivika roho kama utakavyo. Sasa hizi kwa unaweza ukawa ni mtu mwenye Mungu kabisa, alafu ukatanguliwa na Roho Mtakatifu, alafu ukatanguliwa na roho ya mtu mwingine, inawezekana. Masi mwingine wa Mungu kabisa, inawezekana. Na ndio maana tunasema hapa, Biblia inasema hapo mwanzo, anasema hivi, naye atajazwa Roho Mtakatifu tumboni, lakini atatanguliwa na roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kweli yupo, lakini kuna roho iliyomtangulia. Amen. Inawezekana pia. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini mara zote ambapo tunaona kuna roho nyingine nje ya Roho Mtakatifu iliyomtangulia mtu, maana yake Roho Mtakatifu hayupo hapo. Lakini ikiwepo roho ambayo ina support juu ya Mungu, maana yake Roho Mtakatifu yupo. Na ndio maana sometimes usishangae warokole wanavyonuniana, chuki zinapotokea nini na nini. Kweli wana Mungu, lakini Roho Mtakatifu hayupo, wakabeba roho nyingine, na ile roho nyingine ilivyobeba ikawa inatembea, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwepo, maana yake hata ile roho nyingine inaweza ikapata uwepo kama Roho Mtakatifu, na anapoondoka unaweza usijue. Na ndio maana Mungu akiondoka mtu ajui, kwa sababu kila mtu ana Roho Mtakatifu afu ana roho nyingine, aidha kwa kutaka au kwa kutokutaka. Amen. Sasa kuna kutanguliwa katika roho ya mtu aliye hai. Tusome katika Wafalme wa Pili. Kwa ni mtu mwenyewe, lakini ni vitu ambavyo havifanywi na watakatifu wa Mungu. Kwa nini havifanywi? Havifanywi labda kulingana na uchache wa mafundisho, havifanywi labda kulingana na namna mtu ambavyo hanamuelewa Mungu au vipi. Amen. Wafalme wa Pili 2:9, Biblia inasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Elia akamwambia Elisha, omba lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Anataka roho. Amen. Alitaka nini? Roho. Kwa hiyo kuna kutaka roho ya mtu aliye hai, yaani yuko hai kabisa, ukaipenda roho yake. Amen. Kikubwa wewe umemfahamu. Tunaposema Elia na Elisha waliishi pamoja. Elisha alikuwa anamtambua Elia vizuri, kwa alitaka roho ya mtu anayemjua. Amen. Yeah. Kwa sababu roho inapokuja inakuja mazuri pia na mabaya, si umetaka roho. Ule udhaifu ile roho pia inaweza ikaja. Amen. Na ile uladha ile roho inakuja. Lakini kama ukiwa umeshajiingia, Mungu nataka niangalie roho ya mtu imekaaje, imekaaje. Unapopokea kibali, Bwana hapa iko vizuri, basi unajifungamanisha naye. Kwa hiyo unaona mtu, amen, afu anatanguliwa Elisha huyo anatanguliwa na Roho Mtakatifu, afu pia anatanguliwa na roho ya nini? Ya Elia. Tena anataka roho. Unaweza ukaelewa sasa Elisha alifundishwa na nani kutaka roho? Kama mtu unamuita, njoo nikupe zawadi. Unataka nikuletee zawadi gani? Niletee zawadi ya roho yako. Ha, wewe, are you serious? Amen. Ni kitu kizito kwa akili ya kawaida. Kwa sio tu kuongea, lakini alikuwa na maarifa ya Mungu mwenyewe, kwa sababu kila mtu ni roho, mtu ni roho. Kwa hiyo roho inatanguliwa na roho. Amen. Usilisahau hilo. Lakini pia tuangalie Wafalme wa Pili 5:25-26. 5:25-26. Wafalme wa Pili 5:25-26. Biblia inasema, lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe? Hapa hapa panatosha. Kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu, Mungu ametukirimia kitu hiki, kwenda pamoja na wale wa kwetu. Sasa kuna neema ya kuongea na kutokuongea. Mfano kama hapa ilikuwa no way out, lazima aongee. Maana yake Elisha nani, Gehazi alimkosanisha Elisha na Mungu wake. Yaani wewe unapokuwa mtendakazi wangu, tunatumika madhabahuni, ukimkosea Mungu umenichafua na Mungu wangu. Amen. Kwa hiyo kuna ule unajisi ambao unaingia kupitia watendakazi, na Mungu anaweza akakata kabisa connection.
Na ndio maana anguko la kwanza la mtumishi wa Mungu linaanzia kwa watendakazi wake. Wakishamdisconnect tu na Mungu, basi Mungu naye anahama kwake. Sasa Elisha hapa alichofanya ni kuikemea dhambi papo hapo. Amen. Kama isingekuwa na athari au athiri yoyote ile katika ulimwengu wa roho na Mungu wake, asingeongea, maana haina faida. Sikaenda mwenyewe hela za kwake mia nini? Amen. Ni kama watu ambao wameenda kwenye mkutano. Amen. Sio mbaya, mkutano ni kitu kikubwa, ni kizuri. Amen. Ya, ila iko hivyo. Sasa labda naathirika na nini? Mimi siathiriki na chochote. Amen. Lakini napoona labda huku huyu mtu kazidi sana, inataka nani hapo, inabidi sasa niende, Bwana, Roho ananieleza hivi hivi hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona anasema hivi, roho yangu ilienda pamoja na. Kwa kuna wakati roho inaenda pamoja. Kwa mimi roho yangu inaweza kwenda pamoja na wewe. Amen. Lakini pia wewe ili roho yako iende pamoja na mimi ni lazima ujue roho yangu kwanza. Alafu ndio either ukubaliane katika kujifungamanisha naye. Ndio pale utashangaa unatembea kama mtumishi fulani. Unaweza ukajikuta sometime unaongea kama, unanena kama. Amen. Unashangaa ule upeo wake na ule ufahamu wake na zile kila kitu kama, mpaka watu wanashangaa. Amen. Lakini chanzo ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna aina tatu. Ya kwanza kutanguliwa na Roho Mtakatifu, ya pili kutanguliwa na roho ya mtu lakini aliyekufa. Haijalishi amekufa katika Bwana au amekufa nje ya Bwana. Lakini ya tatu kutanguliwa na roho ya mtu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen.